Naam, habari ya asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Asubuhi hii ndiye ambaye nitakupitisha kwenye kurasa za magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana, na nianze na gazeti la HabariLeo. Habari nyingi ambazo zimeandikwa leo, lakini kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni juu ya waziri wa China atua amsifu JPM. Ametua hapo jana na ameyazungumza yote, yameandikwa na gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine, polisi wanne wa rushwa ya milioni 30 wafukuzwa kazi, imeandikwa humu na gazeti hili. Lakini pia wanaokwenda nje kulipa 230,000 kupima corona. Ipo pia ya Dr. Mwinyi atangaza vita kumaliza udhalilishaji. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo hilo. Nikiukia ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, kubwa ni ya Simba kujua kundi lao leo, lakini pia Yanga na Mungo, Simba kazini Mapinduzi Zanzibar, na Anna Bayi afariki dunia. Ni katika ukurasa wa michezo hiyo, habari ya kusikitisha imeandikwa na gazeti hili leo la HabariLeo. Nikipande gazeti la Daily News, habari kubwa ni Wang apongeza maono ya JPM, lakini pia kinachofanya Tanzania kusifu sera za China nacho kimeandikwa humu leo na gazeti la Daily News. Habari nyingine kwenye gazeti la Daily News, Tanzania yaendelea kuwa soko la utalii kwa Wachina. Ni katika ukurasa wa mbele huo gazeti la Daily News. Kwenye upande wa gazeti wa Daily News ukurasa wa michezo, habari kubwa ni Simba kujua kundi lao hii leo, lakini pia wadau wa michezo waomboleza kifo cha Anna Bayi. Ni katika ukurasa wa michezo. Hakikisha unatufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi leo ninaishia hapo. Hakikisha pia unapakua application ya TSN ili uweze kusoma taarifa za magazeti yetu ambazo zinawekwa huko kwenye hiyo application. Asante sana na nakutakia siku njema.